Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kalambani, eneo bunge la Kitui Kaskazini, kufuatia kuuawa kwa mwanafunzi wa darasa la 6. Inadaiwa kuwa mvulana huyo aliuawa na wafugaji kutoka kaunti jirani ya Tana River. Wakazi hao wanaitaka serikali kuimarisha doria katika eneo hilo, huku ikiarifiwa kuwa wanafunzi wengi wameacha shule kwa kuhofia usalama wao. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Isaak Kiling'a, uvamizi wa wafugaji katika eneo hilo umekithiri kutokana na uhaba wa lishe kwa mifugo katika eneo la Tana River.
Watu wetu wa Mutha wamekuwa kwa shida kwa wakati mrefu. Imekuwa shida inatokea kila wakati, na kwa sababu wenye wanalisha ngamia pande hii. Kama sasa tunapoangalia kuna boma hapa. Hii boma ni boma mzuri kama mnavyoona, lakini mwenyewe hawezi ishi hapa. Ukiangalia hapa hata ni mahame, hakuna hata mbuzi zinatembea, na huyu mtu ako na mbuzi zake, lakini amezitoa area hii akapeleka pande ya juu. Kwa sababu gani? Maneno ya insecurity.
Shida tulioko naye ni kwamba serikali ituonee imani, maanake sisi hatuna sehemu ambayo tunaweza kukaa juu ya Somali. Ngamia inakula mimea kila kitu. Hatuna usalama, si usiku si mchana, washinda msituni kulala. Ndio maana tukaona afadhali twende Mutha tukakae.
Mashamba imeharibiwa kabisa, ile ubao umekatakatwa kabisa, ni Wasomali na panga wanapungulia ngamia inaingia kwa shamba inakula vitu yangu yote. Saa yote tumekimbia tumelala kwa kicheka, saa yote tumekimbia tumelala kwa kicheka. Wakati wa usiku wanapika mapunduki, na kikiwa mchana wanapika mabunduki, wanalisha ngamia na pimbo na panga, na pimbo na panga. Ukiwa usiku wanapika mabunduki. Sisi tumekimbia tumelala polini.
Kama security team kupitia police Mutha station tumefanya operation on daily basis. Hata hivi tumekuwa katika operation tangu asubuhi na tangu siku hiyo mtoto alifahamiwa, na tumejaribu kutembea sehemu zile hao wachungaji wako au mabandits, na tumewaelezea wale tumeona kwa macho kwamba waotoe ngamia zao katika maeneo ambayo ni surveyed lands ya Wakamba.